Baada ya Simba kuweza kuchukua kombe la Simba Super Cup, ambapo tunaona mastaa kibao akiwemo Zuchu pamoja na Hamisa Mobeto. Tunaona Zuchu pamoja na Hamisa Mobeto waliweza kunogesha sherehe nzima ya Simba Super Cup. Ilikuwa ni fainali ambapo tunaona TP Mazembe wakitoka sare ya bila kufungana pamoja na Simba, kwa hiyo ushindi ukaenda kwa Simba. Na tunaona mwanadada Hamisa Mobeto naye pia alikuwepo katika sherehe hizo ambapo alikuwa anaenda kukabidhi kombe. Na hapa tunaona hawa mastaa waliweza kunogesha na kuweza kuhakikisha kwamba sherehe hii inaenda vizuri. Na mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa habari na michezo Innocent Lugha Bashungwa, ambapo tunaona Simba waliweza kushinda kwa kuweza kutoshana nguvu na TP Mazembe. Kwa hiyo 2021 Simba amechukua kombe la Super Cup na sasa hivi anajiandaa kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni timu ambayo yenye mashabiki wengi, lakini pia ni timu ambayo yenye nguvu, na nikizungumzia nguvu nazungumzia kwamba hii ni timu ambayo ni ya gharama sana, wachezaji wake ni wa gharama, na tunaona ni wachezaji ambao wanacheza pira la biliani. Unajua katika timu ambazo zinaheshimika Afrika, Simba ni moja ya timu ambayo kiukweli ina mashabiki wengi sana na pia inacheza mpira mwingi sana. Tunaona hawa jamaa Al Hilal waliweza kuja na kutandikwa bao mbili, bao nne kutoka kwa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona ni timu ambayo kiukweli ni timu kubwa na imeweza kukutana na mabingwa kule Kongo na kuweza kutoshana nguvu. Kwa ushindi ukaenda kwa Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana. Tunaweza kuona Hamisa Mobeto akiweza kuwa pale jukwani na kwenda kutoa lile kombe, lakini pia tunaona baadhi ya wadau mbalimbali wakisema kwamba shughuli ya kubeba kombe zawadi ilikuwa chini ya pisikali kutoka Msimbazi zikiongozwa na Hamisa Mobeto, ambapo Hamisa Mobeto ndiye aliongoza sherehe hizo za kuweza kubeba zawadi ikiwemo kutoa kombe, ambapo tunajua Hamisa Mobeto pamoja na Haji Manara ni mtu na ndugu yake. Kingine ni kwamba Zuchu naye pia alikuwepo pale kinogesha kuweza kuwapa sukari, kwa hiyo sherehe nzima ilikuwa hivyo. Kwa wale ambao wafahamu ni kwamba timu hizi toka 0-0, yani bila kufungana, kwa hiyo ushindi ukaenda kwa Simba. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.